Wanawake Live inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, Wanawake live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, na kualika sana katika kipindi chetu, na bado tuko katika shamra shamra za siku ya wanawake duniani. Tumeweza kujionea kuanzia tarehe 1 na mpaka sasa hivi bado kuna wadau mbalimbali ambao wanaendelea na sherehe hizi za siku ya wanawake duniani. Lakini hapa katika Wanawake Live sisi kila siku kwetu ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tuwapongeze wote ambao wamesherehekea kwa namna moja au nyingine, na sisi kwa upande wetu ambao ni Wanawake Live tulialikwa huko Mwanza kwa ajili ya kusherehekea siku ya wanawake duniani. Tumekuwa na activity mbalimbali, na hivyo siku ya leo ndicho tutakachokiangalia hapa. Sisi kama Wanawake Live tulisherehekea namna gani? Tulialikwa na shirika kubwa, wadau wetu namba moja kabisa kanda ya Ziwa, shirika la Kivulini, ambao wametusababisha pia tumeweza kujionea matukio mbalimbali kanda ya Ziwa. Na wakati huu walituita kwa ajili ya kushiriki katika harakati za sherehe hizi za siku ya wanawake duniani. Na hapa tunaye mkurugenzi wa shirika la Kivulini ambaye atatupa mwongozo wa namna ambavyo wao walipanga kusherehekea siku hii ya wanawake duniani mwaka huu 2014.
Sisi kwetu kama shirika tunaona ni mwaka wa mabadiliko, kwa sababu tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali miaka mingine, lakini kwa mwaka 2014 tumeona tujaribu kuangalia na namna gani tunaweza tukawashirikisha wadau wengine walioko pembezoni, na hasa ukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema chochea mabadiliko kuleta usawa wa kijinsia. Sasa sisi kama shirika tumejaribu kuitafasiri kauli mbiu hii ili angalau iweze kuendana na maisha halisi ya Watanzania. Tunafahamu kabisa kwamba mabadiliko haya tunayozungumza yako ya aina nyingi, lakini tukajaribu kuangalia, je, mzizi wa haya mabadiliko, mzizi wa kutokuwepo na usawa wa kijinsia ni nini? Kwa sisi kama shirika pamoja na wadau wetu wachache tulikaa na kujaribu kuitafasiri hii kauli mbiu, na mwisho wa siku tukasema pamoja na mengine mengi ambayo tutayafanya, lakini kauli mbiu yetu tutaitafasiri kwa kuangalia tafasiri ya kijamii ya mwanamke na mwanaume, na namna gani tafasiri hii ama wanajamii hawa wanavyotafasiri mwanamke na mwanaume inavyochangia kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia.
Bila shaka mtazamaji umeweza kumsikia mkurugenzi wa Kivulini akitoa ufafanuzi jinsi ambavyo wao wamejipanga au walijipanga kusherehekea siku hii ya wanawake duniani mwaka huu 2014. Na kikubwa ni kwamba waliona ni vyema sasa waondoke katika ule utamaduni wa kawaida wa kufanyia event hizi au shughuli hizi maeneo ya mijini, na wanashiriki watu wale wale kila mwaka ambao angalau wameshapata mwamko fulani. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwamba waliweza sasa kuelekea vijijini, na nilifurahi sana walivyotualika sisi kama Wanawake Live ili tuweze kushiriki kuwa kama sehemu, na ndio maana leo sasa ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live tunawaonyesha kile ambacho kilifanyika kule. Kikubwa ni kwamba hii tafsiri ya mwanamke na mwanaume katika jamii ambayo imepelekea kutokuwepo na usawa wa kijinsia, watu wanaichukuliaje hasa katika ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo ni vizuri sasa niwapeleke katika mashule mbalimbali, lakini pamoja na wanajamii ambao waliweza kushiriki katika kutuambia tafsiri ya mwanamke na mwanaume, jinsi ambavyo jamii inaichukulia, inachangia vipi kuleta usawa wa kijinsia au kuto kuleta usawa wa kijinsia katika jamii. Karibu sana.
Kwanza kabisa, jamii inavyomchukulia mwanamke, imemchukulia kama mwanamke au msichana ni kitega uchumi katika familia, ambapo tukiangalia kabisa kwamba jamii, kuna jamii katika au nikiongelea katika jamii hii ya Lumeji au jamii ya Kisukuma, imemchukulia sana mwanamke kama ndiye atakayeweza kuleta utajiri pale kwenye ile familia au kwenye ile kaya, ambapo wanaona kwamba kumsomesha mwanamke ni kupoteza hela, ni bora wakamwacha akaolewa mapema ikusudi waweze kupata ng'ombe na kutajirika mapema.
Kwanza kabisa, mwanaume katika jamii zetu anatafasiriwa kama ni mtu mwenye nguvu, mwenye akili na mwenye uwezo. Lakini kwa mwanamke wanamtafsiri kama mtu dhaifu asiyeweza kufanya kitu chochote, na ndiyo maana jamii nyingi zinafikia hata uamuzi wa kumpangia nini cha kufanya mwanamke. Kwangu mimi naona kuna vitu ambavyo vinasababisha kutokuwepo kwa usawa katika jamii zetu. Kwa mfano, katika mgawanyo wa madaraka. Mwanamke anaonekana kama mtu asiyeweza kuongoza hasa katika ngazi za jamii. Utakuta hata ratiba ya siku eti anapanga mwanaume. Katika msimu wa kilimo, mwanamke ndo anaenda shamba, anafanya kazi zote za shamba, anavuna. Lakini mwanaume atakuja kuonekana kwenye chama cha ushirika akiuza mazao yale.
Tafasiri halisi ya jamii ya Kikwaya imekuwa na tabaka. Tabaka la kwanza lilikuwa la zamani sana, ambalo wazazi wetu na wazee wetu walimuona mwanamke kama chombo cha kutumika katika familia au chombo cha uzalishaji. Lakini tabaka la pili ni tabaka la kisasa ambalo ndilo sisi tunaloishi, ambalo linamuona mwanamke kama sehemu ya maisha, kama mwanamume pia alivyo sehemu ya maisha.
Mwanamke katika karne za zamani ilikuwa ni hivi. Kwa mfano mimi naishi na bibi yangu, alikuwa ananipa mfano kwamba yeye kipindi anaishi, kipindi walizaliwa watatu, akiwepo wavulana wawili, yeye msichana mmoja. Kipindi wanaishi vile, bibi yangu yeye alikuwa anaambiwa akachunge wale wavulana wanaenda kusoma. Yaani walikuwa wanamdumisha kinini kimalezi, yani kutokana na malezi, kwa sababu malezi yale ndio alikuwa yanamdumisha ile yeye asiende kusoma. Kila kwa miaka hii, kwa sasa hivi tunavyosema eti kwamba mwanamke bado anakuwa eti bado ana kipaumbele, mimi nasema hapana. Kwa sababu gani? Kwa mfano sisi tunasoma hapa Bweri, wasichana ni wengi kuliko wavulana.
Katika nchi yetu ya Tanzania kuna baadhi ya makabila bado wamekuwa wakifanya hivyo. Mfano kabila letu la Wasukuma bado wana hiyo tabia, lakini kadri siku inavyozidi kwenda nadhani hii itakuja kufanya nini? Itakuja kukoma. Maana kitu ninachokiamini mimi ni kwamba mwanamke ametoka katika ubavu wa nani? Wa mwanaume, wala sio katika unyayo ili akaandamizwa na kufanya nini? Na kunyanyaswa.
Mwanamke amechukuliwa kama ni mtu wa kudharauliwa katika jamii. Kwa mfano, unapokuwa kwenye kwa mfano kikao kwa mfano sema cha familia, alafu pale kwenye kile kikao kuna jinsia mbili, mwanamke na mwanaume. Mwanaume akitoa wazo, utaona watu wote wanakaa tension kumsikiliza, lakini ukikuta mwanamke sasa ndio umefika muda wake wa kuongea, wataanza kudiscuss, ndio pale kelele itaanza, minong'ono, mtu kama ndio kwenda chooni ataanza pale. Yaani nafasi anayopewa mwanaume ni kubwa kuliko anayopewa mwanamke. Kiufupi anadharauliwa. Au kwa mfano wale wafanyakazi za ndani, unakuta house boy na house girl. Sana sana pale atakayekuwa ananyanyaswa na ni nani? House girl. Pale utakuta baba mwenye nyumba anamsumbua kwa sababu yeye ndo anamlipa mshahara. Hata kwa masekretari, sekretari wengi wanasema kwamba ni magero, kisa tu ili mradi kwa sababu bosi ndio yuko juu, yeye yuko chini, ili amcontrol jinsi anavyotaka na afanye amdhalilishe kijinsia.
Katika jamii inayotoka ni kwamba kuna wanawake hawapewi haki zao kama wanaume. Kwa sababu gani? Unakuta kwamba kwenye familia baba ndo mwenye maamuzi makubwa na ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa mfano hata kama kuna tatizo katika familia, baba hawezi kumshirikisha mwanamke katika kutatua hilo tatizo. Atawatafuta wale wazee wenzake na mwanamke anakuwa hajui chochote. Lakini endapo mwanamke akichangia kitu chochote kwamba labda hapa tungefanya hivi, ataona kwamba wewe ni mwanamke, siku zote nyie hamna kitu. Yaani kaa pembeni kabisa, ni mimi ndo ninayeweza. Kwa hiyo hiyo inasababisha kwamba mwanamke katika jamii tunaishi hawana haki kabisa. Yani hiyo ni kwamba ni ukosefu wa ni ukiukaji wa haki za wanawake. Mwanamke anaye haki ya kushiriki katika familia na kutoa maamuzi sahihi yanayoweza kusaidia familia na jamii kwa ujumla.
Tafsiri ya mwanamke na mwanamme katika jamii imefanya kutowezeshwa, yani ule uwezeshwaji wa kupewa kipaumbele kati ya hizi jinsia mbili. Mimi ningependa kusema kwamba Kwa mawazo yangu nilionao ni kwamba mwanamke kwanza ameonekana kama vile hafai katika jamii yetu hii ya leo. Ukiangalia hata katika chaguzi ambazo zinakuwa zinafanyika katika jamii yetu, kwamba labda kuna sehemu ambazo wanawake wanapaswa wagombee, lakini mwitikio wa wananchi kwa ujumla, wa wanajamii katika kumpokea yule mwanamke kwamba mwanamke kweli leo hii atuongoze, unakuwa haupo. Ina maana mwanamke sasa anachukuliwa kama vile ni kiumbe dhaifu kisichokuwa kina mawazo na upeo katika jamii kubwa. Lakini vile vile ningependa kusema kwamba mwanamke amechukuliwa kama vile chombo kimojawapo cha starehe. Mfano, mwanamke anavyoenda kuomba kazi katika labda ofisi kubwa kubwa, mara nyingi hao wanawake wamekuwa wakidhalilishwa na kunyanyaswa kwamba mwanamke hafai, na badala yake kitu ambacho wanakwenda wanachokuwa wanafanyiwa kule ni mara nyingi wanaombwa ngono za rushwa ya ngono. Kwa hiyo inakuwa inamdumisha kwa jinsi fulani mwanamke anadumaa, anakuwa haonekani, thamani yake haionekani katika jamii.
Mwanamke ana umuhimu mkubwa sana katika familia. Kwa mfano, yule mwanamke ndo anatunza sana familia, hasa katika ushauri sisi watoto wa kike, anashauri vitu vilivyo vizuri sana. Lakini yeye baba kazi yake, kuna baba wengine wakishajua kwamba mtoto wangu yuko hivi na hivi, anaanza kwenda kutangaza huko vijiweni, mtoto wangu yuko hivi na hivi. Lakini mama anaweza akakukalisha nyumbani akakushauri, mtoto wangu hapa na hapa umekosea, akakupa ushauri mzuri. Lakini baba akishatoka huko kijiweni akishauriwa, anaanza kuchukua nani jukumu la kuja, anaanza kuchapa viboko.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, kumbuka mijadala hii imefanyika katika mikoa mikubwa miwili, Mara pamoja na Mwanza. Kwa hiyo tuwasikilize wanakijiji, wanajamii wa Mara pamoja na Mwanza wakitueleza tafsiri ya kijamii kati ya mwanamke na mwanaume ikoje.
Wote ni sawa, lakini kwa mara nyingine ukiangalia wanawake, yani sasa hivi ndo tuko juu kwa kutafuta maendeleo, na wanaume wanavyosema kwamba eti wanawake wengi wanachinjwa kwa sababu hawana wanaume. Wengi wanaume wengi na wanachinja wake zao kwa sababu mwingine anaweza mwanamke wakwao na mwanamke wanaweza akamuomba mahari, lakini mwanaume anashindwa kutoa mahari. Matokeo yake wakwao wakimuita akienda nyumbani kwao inakuwa ni faragha, anaanza kumnyemelea mwanamke ili amchinje.
Jamani wananchi wa hapa Mkilila, napenda kuwaeleza na kuambia ya kwamba sijawahi kupatwa na tukio kama ambayo yanatokea siku za nyuma, lakini nina huzuni, maana matukio mengi yamenigusia mimi na nimeweza kuwapoteza wazazi wangu mimi, sio wa kunizaa, lakini kama walezi. Wanaume mnatunyanyasa wanawake, sio uongo na sio siri, imefikia kuwa ni kweli. Ni mwanaume amekamatwa kwamba mke wake amechinjwa, aeleze ukweli, akatamka kwamba nimemchinja mimi. Je, ni uongo ni kweli? Kama hujamuua mtu unaweza kusema kwamba nimemuua mtu? Je, kama sijakutukana naweza kukubali kwamba nimekutukana kwa sababu nimeiona sheria? Kwa hiyo wanawake tunaumia mnapoongea kwamba wanawake wafuatiliwe na wanaume. Kutufuatia ni kwenda kutumalizia kutoa roho zetu.
Kwa tabia asili ninazozielewa za Kikwaya, mwanamke hawezi akasema kitu mbele ya mwanaume hata siku moja. Panaruga anasema unanikanyaga kichwa au unanipanda kichwa, wewe ni mtu wa chini, ni mtu wa kuwa ukinitegemea mimi. Basi kwa maadili hayo ninaelewa kwamba Mkwaya bado hajabadilika, hususan kwa sehemu hii ambako nimejaribu kufanya suluhu zaidi ya wanawake wawili watatu kwa kuwarekebisha na kuwapa ushauri ili waweze kuendana na mfumo wa kileo na kugundua mchango wa mwanamke katika familia. Kwani wanaume wengi sisi ni watu wa kutembea tu, wanawake ndio wanaishi na familia. Vile vile kuna udhaifu mwingine uliojitokeza ndani ya familia kwa Bukwaya, hususan nina imani hata baadhi ya kabila nyingine za Kiafrika. Pakipatikana mwanamke ambaye ni mgumba, ambaye hajazaa, hana chake chochote kile, Katika eneo hili hana, akifiwa anatoka hivyo hivyo alivyo. Hilo nalo ni chachu la kuchangia katika vitendo vya kikatili, na baadhi ya hao hao ndio hufanyiwa vitendo kama mwenzangu alivyotoka vya kuchinjwa, kwani hufanywa wale ndio wenye kipato, wenye nuru nzuri ya kipato kwa kuchinjwa, na wale waliokwisha changia kuzaa mapacha wakanyofolewa viungo vyao kama memory card na vinginevyo, vikafanya kama rasilimali katika uchumi. Kwa kweli, kwa ujumla, huenda nisiseme sana, katika jimbo letu hili la Bukwaya wanawake bado wako chini sana. Hawezi kutoa wazo lake kumchangia mwanaume, atamwambia na wewe mwanamke unanieleza nini wakati nimekuoa kwa mahari? Na hiyo ndio imeleteleza chachu kwa wanawake wengine wasiolewe, kwa kuona kwamba kwa vyovyote vile atakavyolifanya kule, basi anakuwa yeye ni mtu wa kutizamwa tu na kutojali jaliwa. Nina imani kwamba kwa kuonyesha hiyo chachu ninayoizungumza kwamba Wakwaya wana vitendo vya kikatili, sio wepesi wa kumnunulia mwanamke vazi lolote lile tofauti na msimbe ama hawala. Hilo nazungumza wazi kabisa. Huwezi kumkuta mwanaume wa Kikwaya akatoka mjini na nguo, kapeleka bidhaa mjini, anatoka na nguo kwamba anamletea mke wake kama zawadi au bakshishi, ampokee kwa raha na starehe. Hata siku moja. Khatum kharamu, anasema Mwarabu.
Wanawake zamani kwa kweli tulikuwa tunanyanyasika sana kwa wanaume wetu. Wanaume walikuwa watuthamini kwamba sisi ni wanawake. Lakini kwa sasa hivi wanaume wamejifunza kututhamini kwa sababu sisi ndio siku hizi watafutaji. Mwanamume anapoondoka asubuhi kitandani, anabidi anapiga mswaki, anaondoka anaenda senta kunywa chai. Anafika anarandaranda pale senta. Lakini mimi mama nitaamka, nitaenda shambani kulima, nitatoka shambani nifike nifanye kazi ndogo ndogo zile za ndani. Mwanaume akitoka huko hajui kujali kwamba mke wangu amechoka, lazima nitafute chochote ndani na yeye afika hadi. Lakini mwanaume atazidi kuwauliza kwamba tutakula nini katika maadili ya hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi naona kwamba wanaume wanaofikiria kwamba eti sijui wanaenda wanawake sasa hivi wanawapenda, bado tuko nyuma kwa wanaume zetu. Wanaume bado sisi wanawake ndio watafutaji. Na mama ndiye mkuu wa ndani ya nyumba ile. Katika familia hakuna mtoto anayetoka kwa aulize baba tutakula nini, atauliza mama tunakula nini, na wakati baba yao yupo. Mimi nilikuwa ninaona wanaume wajifunze kabisa kama sisi wanawake. Na ndio maana wanawake tunanyongwa kwa sababu ya kwenda kutafuta. Tusingekuwa tunatafuta tusingekuwa tunanyongwa. Mimi naomba wanaume zetu ambao hawajaamka kabisa waamke, waangalie maadili ya wanawake nyumbani. Mwanamke sasa hivi anajitahidi mpaka anachukua hatua ya kwenda kulima shambani ili asomeshe mtoto. Mtoto bila kupata elimu kutumia kwa njia ya mama, mtoto hajafika mbali. Utamwambia mwanaume anakujibu mimi sina hela. Lakini muda huo mwanaume akienda shaenda baani, atarudi amelewa, yuko Kibaha. Atafika anapiga mangumi kweli nataka kula. Wakati muda huo wanawake watoto wanadai kula. Sasa mimi nitawapa nini? Niwape nini watoto? Nilishe watoto na wao watake kula. Na wakati wao ndio nitoa nyumbani kwetu. Mimi nilikuwa naona hivi. Hawa wanaume wajifunza kama sisi wanawake tuliojifunza. Yaani na wenyewe watafute, mama atafute. Hakuna kusema kwamba mama akishatafuta atamkataa mume wake. Hakuna, watakaa wote pamoja, watakuwa kwa njia moja, kwa jinsia moja. Wale watoto tumeongea wote ndani ya nyumba yetu kwa furaha kabisa, tukatafuta wale watoto. Lakini mwanaume anazidi kwenda kumnyanyasa mwanamke. Mwanamke ndiye anazidi kuwa mwanaume ndani, mwanamke yule ndiye atakuwa tena mwanamume na mwanamke. Kwa kweli mimi pale naona wanawake sisi tumeshaamka, lakini wanaume wetu bado wako nyuma katika Bukwaya hii.
Ukweli ni kwamba bado tunamchukulia mwanamke kwamba ni mtu mwenye hadhi ya chini, na kwa kweli hakuna usawa hadi sasa hivi wa maana sana kati ya mwanamke na mwanaume, hakuna. Na hususan mwanaume ambaye ataonekana ataenda katika mitazamo hii ya kuona kwamba yuko sawasawa na mke au yani kama binadamu, kwa mitazamo ya kibinadamu, si kwa mitazamo ya kijinsi ambayo ile ni ya kibiolojia inaeleweka, lakini ataonekana hata kwa wanaume wenzake na kama ni kijana hata kwa vijana wenzake kwamba yeye labda akili zake haziko sawasawa. Kwa nini anamthamini mwanamke? Ingawa ni kweli mabadiliko yapo, hatukatai, na kupitia hizi juhudi za mashirika na nini, lakini hali bado Ni kwamba mwanamke anatazamwa kama mtu wa hadhi ya chini, na hata ukiangalia na hili ambalo limejitokeza la mauaji ya wanawake hususa katika wilaya ya Butiama na Musoma, na wilaya ya Butiama kwa takwimu ambazo tunazo kwenye mashirika inaongoza, na kijiji hiki ndiko mauaji mengi ya wanawake yametokea. Nadhani mmeshuhudia wanawake hapa wanasema kwa uchungu, lakini utaangalia kwa nini wanawake wanauawa. Hatujasikia wanaume ambao wameuawa mauaji haya, sijui kunyofolewa sehemu za siri, sijui kufanywaje, kuchukuliwa sehemu za viungo. Hii yote bado ni kumuona mwanamke kwamba ni chombo cha kutumika. Ni chombo cha kutumika kama si binadamu wa sawasawa vile, kwa mtazamo wangu na picha ninayopata kwamba tunaweza kumtumia mwanamke tukapata utajiri. Yaani mwanamke tunaona kama ni kama mbuzi au kama kondoo tunayemfuga pale. Naweza kukata titi lake, kwa hiyo nikitaka tu namuua, nachukua titi, sijui nachukua nini, sijui nachukua nini. Bado huu ni uthibitisho kwamba mitazamo yetu katika maeneo haya bado ni kwamba mwanamke ni mtu wa hadhi ya chini. Kwa hiyo hakuna usawa wa maana. Unaweza kuwa upo mdogo kutokana na mwamko na juhudi zinazofanywa na serikali, mashirika, madhehebu ya dini sasa hivi nayo yanaingia kwa nguvu sana katika swala hili, lakini ukweli ni kwamba hakuna. Na pengine hili la mauaji naweza kusema kwamba labda ndio linaanza kuonyesha kichocheo cha kuona kwamba kweli tustuke tumtazame mwanamke kwa jicho la pili. Lakini katika hali ya maisha ya kawaida, kumtazama mwanamke kama binadamu mwenzako ambaye mna usawa ilikuwa inaonyesha kwamba mwanaume ni dhaifu. Huo ndio ukweli, tusidanganyane. Lakini mabadiliko yapo. Lakini bado kuna swala lingine ambalo mimi kwa upande mmoja linanikera na bado tulizungumza, linaloonyesha kwamba hakuna usawa. Mtoto wa kike akiolewa, baba anadai sijui buramusha, kitu cha kumwamsha. Sasa hivi naenda laki, yani mtu anachukua laki. Anataka sijui kishika uchumba kibanda 300,000. Sijui bado kuna vitenge vya mama vya gharama kubwa, bado ni mahari inatakiwa. Unaona, hiyo yote inaonyesha kwamba bado mwanamke kama mwanamke na mtoto wa kike kwa jumla anatumika kama chombo cha kiuchumi. Unaona, kwa mtazamo ulio hai. Kwa hiyo bado haitoi nafasi ya usawa. Lakini mtoto wa kiume anathaminiwa, atapewa hivyo vitu akamnunue huyo mwanamke huko, wanataka nini kwao huko aliko, watatoa. Lakini hakuna mtoto wa kiume anayetendewa hivyo katika hali ya kuwekwa. Kwa hiyo ile peke yake naye inamweka mwanamke katika mazingira magumu, anaishi kama mtu aliyenunuliwa.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Joyce Kiria, Wanawake Live, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live ambapo leo tunaangalia harakati za sherehe mbalimbali zilizofanyika ndani ya nchi yetu na duniani kote za siku ya wanawake duniani. Kikubwa ni kwamba ndani ya kipindi chetu tumekuwa tukiona matukio mbalimbali ambayo kwa kweli kwa namna moja au nyingine ni ya ukatili wa kijinsia. Na vile vile tumealikwa na shirika la Kivulini kanda ya Ziwa kwa ajili ya kuweza kuona pia mikoa ya kanda ya Ziwa jinsi ambavyo wanawake wanahangaika, wanateseka kwa ajili ya ukatili wa kijinsia. Mwaka huu katika kusherehekea siku hii ya wanawake duniani, shirika la Kivulini waliona ni vyema watualike tena ili tuweze kushiriki katika ngazi ya chini kabisa, ngazi ya kijamii, ili kuona ni jinsi gani sasa wanaweza kuchochea mabadiliko ili kuweza kuleta usawa wa kijinsia ambao utaondoa kabisa tatizo hili la ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo sasa tunaendelea na midahalo. Kama ulivyoona kwamba midahalo inafanyika katika ngazi ya vijiji, ngazi ya jamii, wakishiriki wanafunzi ambao ni mababa na mama wa kesho, wanatuambia tafsiri ya mwanamke na mwanaume, tafsiri ya kijamii. Hebu sasa tuweze kuendelea na midahalo hii ambayo imefanyika mkoa wa Mara pamoja na Mwanza.
Mila na desturi, na hii ni mojawapo inayochochea kutokuwepo na usawa wa kijinsia. Kwa mfano, mila na desturi, unakuta wanaume huwa hawafanyi kazi za kike. Kwa mfano, mwanaume kufata maji kwa kujitwika ndoo kichwani, mwanaume kupika, mwanaume kuosha vyombo. Hata kama familia ikiwa ina wanaume, wasichana wapo, mama ndio anayetakiwa kufanya kazi zile za kike.
Mimi napenda kuongeza lile jambo lile kijana ambaye amesema kwamba mwanamke hana haki, akiona tu kwamba ana macho mekundu, huyo ni mchawi. Mfano, Shinyanga. Yaani akiona tu bibi mmoja, bibi yoyote yule ambaye ana macho mekundu, anasema ni mchawi, lazima auawe kwa mapanga.
Mwanamke pia anaweza kufanya kazi za mwanaume, kwa sababu sasa hivi ukienda sehemu za misituni au kuna mapori utakuta mwanamke na mwanaume wote wanafanya kazi ya kukata miti na kuchoma mkaa. Wote wanaweza na wote wanafanya kwa pamoja. Na katika kusema eti mwanaume asipike, hiyo nakataa. Hebu fikiria pale kwenye katika familia zetu, mama akiugua alafu baba asiwe amefunzwa kupika katika familia aliyotokea, na watoto waliopo pale hawana uwezo wa kupika, tuseme labda ni wadogo, nani atapika? Wewe mgonjwa na watoto wako mtashinda njaa. Kwa hiyo naona jamii ibadilishe mtazamo wake, tuone mwanamke na mwanaume wana nafasi sawa za kufanya kazi katika jamii.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, bila shaka umeweza kuona changamoto kubwa ambayo jamii yenyewe imeweza kuonyesha kwamba mwanamke wa Tanzania bado anakumbana na matatizo mengi na changamoto kubwa. Sasa hebu turudi kwa mkurugenzi wa Kivulini, yeye atuambie ilikuwaje au sababu za wao kuweza kupeleka midahalo hii chini kabisa katika ngazi ya jamii, huku wakishirikisha wanafunzi ambao bado hawajachukua majukumu makubwa ya kuwa baba na mama wa leo.
Kwa sababu tunatambua kwamba hawa wamepata fursa ya kufika shuleni na wanaweza wakawa ni mabalozi wazuri sana wa harakati hizi za kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Kwa hiyo tunapowashirikisha wanafunzi katika umri wao mdogo na katika taasisi zao, inatupa fursa ya sisi kuanza kuwajenga taratibu, kwa sababu tunaamini hawa ndio baba, hawa ndio mama wa kesho. Kwa hiyo wakianza kujengeka katika misingi ya kuona kwamba ukatili wa kijinsia haukubaliki, basi jamii ijayo inaweza ikawa inaishi kwa amani sana, na hivyo kupelekea wanawake na wasichana na wao pia kufurahia uwepo wao duniani.
Baada ya kumsikia mkurugenzi, basi ni wakati mwingine sasa wa kuwasikia wadau ambao walikuwa wameshiriki katika midahalo hii, wakiwepo walimu pamoja na wadau wengine wa masuala haya ya haki au usawa wa kijinsia.
Nimekuwa nimeathirika pia kwa tatizo hilo kwamba wakina dada wengi, wakina mama hawajui nafasi zao. Kwa mfano, mimi nimeshaoa, nilikuwa na mke wangu, nikajaribu kwenda kupika, lakini ngoja niwaambie, mpaka leo natukanwa kwamba mimi ninapenda sana kupika pika. Up to this time nasema hivi, mpaka mwanamke aliondoka na mpaka leo ananiambia hivyo, lakini mimi nilikuwa nimemchukua kama kizungu, mimi napenda hivyo. Yaani muda mwingine namwambia rafiki yangu, hebu kaa pembeni, mimi nikorofishe mambo na naelewa kupika sana. Lakini mpaka hivyo, yani ina maana kwamba kwa mfano nina watoto wangu watatu, mmoja nimewaacha kwa mama, lakini kitu ambacho nimekigundua cha ajabu mpaka nimemwambia mama yangu, wanapokaa jikoni anakafukuza kala, anasema we mtoto wa kiume nenda. Namwambia mama, no, mwache huyu mtoto akae hapa, kwa sababu kuna siku atapambana na tatizo na hataweza kujihimili mwenyewe.
Mimi niseme tu kwamba kitu ambacho ningeomba shirika la Kivulini pamoja na walimu tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kueneza hii elimu katika ngazi hii ya jamii yetu. Haya mambo yasiwe tena yanafanyika maeneo ya mijini. Tujitahidi kadri tunavyoweza kufikia watu ambao wako katika maeneo mbalimbali ya jamii, kwa maana ya ngazi ya vijiji, vitongoji, kata na kadhalika. Sawa, basi mimi nishukuru sana kwa kweli. Kikubwa ni kwamba hii elimu inahitaji iwafikie watu wengi zaidi. Wote jinsi mlivyozungumza, mnaonyesha kabisa dhahiri kwamba mnatambua mwanamke amekuwa akinyanyasika katika jamii yake. Jinsi anavyochukuliwa inaonyesha kabisa hakuna usawa wa kijinsia. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kutoa elimu na kuelimisha zaidi watu ambao tuko nao katika familia zetu na jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nawaomba hii elimu ambayo mmeipata siku ya leo muendelee kuisambaza zaidi na zaidi, lakini vile vile na imani Kivulini pamoja na walimu na uongozi wa shule watakuwa wanaendelea kushirikiana ili angalau mara kwa mara muweze kukutana kwa ajili ya kupeana elimu ya jinsia.
Nyinyi ndio wababa na wamama wa kesho, si ndio? Mmeona mambo yanayotendeka katika jamii, si ndio?
Mmesema hapa suluhisho la kuwepo kwa usawa wa kijinsia ni pamoja na kupewa elimu, si ndio? Si tayari tumeshawapa elimu? Sasa mkaitendee kazi hiyo elimu. Tumeelewana eh? Tunafanya kazi mashuleni ili tuwaandae wababa na wamama wazuri wenye kuelewa masuala mazima ya kijinsia, haki za wanawake na wanaume, ili muwe na familia salama na jamii nini? Na jamii bora. Lakini vile vile tunatazamia nyinyi muende mkawaelimishe pia rafiki zenu na wazazi wenu. Tumeelewana eh?
Tunaposema usawa wa kijinsia, maana yake kwamba kuwepo na fursa sawa kwa wote kati ya mwanamke na mwanaume katika nyanja zote, kiuchumi, kisiasa, kijamii na kadhalika.
Wanaume wa kijiji cha Ruu wameachia wanawake wafanye kazi, wenyewe wamebaki ni kustarehe kwenye mabao. Wakirudi jioni wanawake, ukifika muda wao wanawake na kichipu kwenda ziwani kulala, mwanamke anabaki ndani. Hivi hapo kuna usawa? Wanaficha. Leo wanawake ndio wajasiriamali, ndio wanaotafuta, wanaume wanakula, hawaendi shambani. Mwanamke huyo analima, anatoka huko anakuni, anaenda kuchuma mboga. Wakati mwingine mwanaume anakuja anauliza kwamba tutakula nini? Na wakati Mungu alitoa agizo kwamba mwanaume afanye kazi, mwanamke ni kutii mwanaume.
Mimi ninavyoelewa kati ya jinsia mbili, mwanaume na mwanamke, mwanaume ni kiongozi, mwanamke ni mshauri katika mji.
Tujiamini kwa sababu ya misukosuko ya wanaume. Hujakaa sawa umepigwa teke, hujakaa sawa haujaletewa matumizi, utajiaminije? Na mwanamume muda huu anakuzuia usifanye hata biashara.
Zamani walikuwa ni wanawake wazuri kidogo, walikuwa na heshima, walikuwa wanatunza watoto wao, lakini siku hizi wanawake wamebadilika, wamekuwa wakatili, wanatupa watoto chooni. Wanaume ni wastaarabu sana, wanaume hawana, si wakatili. Wanawake wamekuwa wakatili sana, wanatupa watoto chooni.
Lakini kitu cha kwanza ambacho naweza nikakisema hapa, mwanamke hajatengwa, bali amejitenga yeye mwenyewe. Cha kwanza ni elimu. Elimu haipo kwa wanawake. Alafu na pili, wamekoswa maadili ambayo yalitakiwa wao wayafate kutoka kwa ndugu zao ambao ni wazazi wao wa mapema tangu awali. Na huyu huyu mwanamke tunayemsema sasa hivi, yeye anakuwa ni mtu anayeonekana ni mbaya kwa mwanaume kwa sababu ni mtu ambaye si mtiifu. Mfano vijijini hapa naweza nikasema kuna kitu kinaitwa umaskini. Umaskini huu umewapelekea wanawake hawa kuwa nje ya ndoa, ambacho ni kitu naweza nikakisema ni hatari. Sasa mwanamume unapotaka kuhoji moja kwa moja, yeye anaona umemtenga, anaiga na zile staili anazokwenda kuziiga, anaiga mambo ya kigeni na anakwenda na utandawazi. Sasa vitu hivi vinakuja kuwasababishia wao waonekane wametengwa, lakini si kweli.
Sasa tatizo ambalo sasa hivi linaendelea katika jamii na kuisababisha jamii ionekane kama inakuwa na mkanganyiko ni kwa sababu viko vitu viwili ambavyo vinaingiliana. Yaani watu wanashindwa kufahamu kila mmoja haki yake ni ipi na wajibu wake ni upi. Sasa haki inapokuwa, mtu anaposhindwa kujua haki yake ni ipi katika jamii na wajibu wake ni upi katika jamii, mgongano huo unakuwepo. Sasa ukishakuwepo tunatupiana lawama. Lakini tangu zamani mfumo wetu wa kabila la Wasimbiti unatambua kabisa kwamba akitoka mume anayebaki ni nani? Ni mke. Hata akiondoka duniani amefariki, mke ndiye anayechukua ule wajibu wa nani? Wa mume. Kwa hiyo tangu zamani mke amekuwa akithaminika sana. Sasa haya masuala ya haki za binadamu yanayokuja haya na elimu yake inashindwa kutolewa vizuri, mgongano unaingia. Mtu anashindwa kujua wajibu wake ni upi na haki yake ni ipi. Unaona? Yaani elimu hii ikitolewa vizuri, mume akajua wajibu wake na haki yake, mke akajua wajibu wake na haki yake, hakuna tatizo. Wanawake tunawathamini sana, na hata mke anapolalamika kwamba anapigwa, mke hapigwi, mke anajipiga mwenyewe.
Mi nasema mwanaume ni kichwa cha familia kwa sababu hii ni kutokana labda na mawazo ya kidini, alafu pia kutokana na mila na desturi zetu. Mwanamke akisema kwamba yeye anakuwa kichwa cha familia, anakuwa ameenda kinyume na mila na desturi zetu, ambavyo tunajua kwamba mwanaume yeye anamuoa mwanamke, na katika kuoa mwanamke yeye ni kiongozi wa familia. Na mwanamke akisema kwamba yeye anaongoza familia, kweli kabisa anakuwa ameenda kinyume na mila na desturi.
Watu wengi katika jamii yetu sasa sisi huku Wakurya
Wanawaona wanaume ni watu wenye nguvu sana kuliko wanawake. Hata hapa shuleni ukiangalia, msichana ambaye ni kiongozi aweza kumwamrisha mvulana ambaye kwa umri wake unaonekana ni mkubwa. Wanamdharau, wanasema huyu mtoto wa kisichana ataniongozaje mimi? Na ukiangalia ni msichana, lakini ukikuta wasichana wanavyoheshimu viongozi wa kiume ni tofauti na viongozi na wanafunzi wa kawaida wavulana wanavyowaheshimu viongozi wetu wa kike. Kwa hiyo wanawake wanakuwa wanadharaulika sana.
Mwanamke mwenyewe kwanza kabisa kujiamini, yani mwenyewe dhamira ya kujiamini moyoni mwake haimo. Yani kuwa nikipewa umati fulani kuongoza, hao watu siwezi kaongoza. Lakini tunaona hapa shuleni hapo kuna viongozi wa kike wanaamrisha watoto wa kiume, mtoto yuko labda wa kike yuko form 1 anaongoza kidato cha tatu, na tunaenda katika muhimili unaostahili. Kwa mimi naweza nikasema mtoto wa kike anaweza na yani akijiamini anaweza kulingana na majukumu aliyopangiwa.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, bila shaka umeweza kujionea na umeweza kusikia jinsi ambavyo wananchi wanachukua tafsiri ya mwanamke na mwanaume katika jamii. Kwa sasa hivi tunaenda kusikia sasa, wao wameshaona na sisi wote tumeweza kushuhudia ya kwamba mwanamke anakabiliwa na changamoto kubwa sana katika jamii. Wanadhani nini kifanyike? Nadhani na hata wewe ni wakati wa kujiuliza hili swali, nini kifanyike ili kuleta usawa wa kijinsia katika jamii? Twende tukaone wadau ambao wameshiriki, wakiwepo walimu, wakiwepo wadau walioshiriki, lakini na wanafunzi vile vile na wanajamii wa kawaida. Nini kifanyike?
Kitakachofanyika ili wanawake waache kufanyiwa ukatili ni kwamba mwanaume anavyopiga mwanamke na penyewe iwekwe sheria, awe anafungwa, sio kwamba eti anachukuliwa siku 14 anapelekwa pale magereza anatolewa, maki akisharudi anaendelea kufanya ukatili ule ule bado hatasikia. Maki akifungwa tena kule hata miaka hata mitatu hatasikia.
Elimu itolewe ya kijinsia, lakini wakina mama pia wafundishwe, kwa sababu wanapotuona tunaingia kwa mfano jikoni hawapendi, wanatuita sisi ni wachoyo na nini. Mpaka leo mimi naitwa kwamba eti mimi ni mchoyo, naelewa kupika pika. Mimi nashangaa sana, mpaka mahakamani nilipelekwa nikaambiwa hivyo. Nikamshangaa, nikamwona hajaelimika na ni mtu msomi. Nikamwambia huyu vipi huyu? Mimi napenda nikae na mke wangu karibu jikoni nimsaidie. Nilikuwa namuona baba yangu anafanya hivyo, lakini sasa yeye hataki. Ninaitwa mimi kwamba nini? Kwa hiyo mimi nafikiri elimu itolewe, lakini nasema isitolewe kwa wanaume tu, itolewe hasa kwa akina dada hawajiamini.
Wanaume hasa waelimishwe juu ya mfumo dume ambao mimi naamini umetokana na mapokeo. Mapokeo hasa ndiyo yanayowaharibu wanaume, kwa sababu kwa mfano kuna mchangiaji alitoka hapa akasema kwamba hata Biblia inasema kwamba aliyeanza kuumbwa ni nani? Tayari yale ni mapokeo, kwamba wanaume wamepokea kwamba wao walianza kuumbwa wa kwanza, lakini kiuhalisia hilo ni swala la kiroho zaidi, la kiimani zaidi. Hakuna hata mmoja aliyewahi kuona kwamba mwanaume alianza kuumbwa mwanamke akafuata. Kuna mtu ambaye anaweza kanisipitia kwamba ameona? Kwa hiyo hiyo tunaenda kiroho zaidi, kiimani zaidi. Kwa hiyo yale tu ni mapokeo.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, kwa kweli muda wetu unazidi kukimbia, lakini bila shaka mpaka sasa na wewe umeweza kupata kitu kupitia kipindi hiki, na ni katika sherehe au maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake kawaida huwa inafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka. Na mwaka huu tunaona kwamba kwa upande wa shirika la Kivulini wameweza kuchukua hatua ya msingi sana, hatua muhimu sana ya kufika chini kabisa katika jamii yetu, katika ngazi ya jamii, kuweza kuona tafsiri ya kijamii kati ya mwanamke na mwanaume. Mmeweza kuona kwamba jamii yenyewe inakubali kwamba mwanamke bado anakabiliwa na changamoto kubwa kulingana na jinsi jamii inavyomtafsiri. Sasa pamoja na kwamba wamesema nini kifanyike, lakini kwa kuwa tunaye mkurugenzi wa shirika la Kivulini, shirika ambalo kwa namna moja au nyingine limeleta mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia katika jamii unapatikana. Hebu tuone yeye anatuambiaje kuhusiana na tafsiri ya kijamii kati ya mwanamke na mwanaume.
Tunachotaka kukifanya, hatuzungumzii kwamba sasa mwanaume aoshe vyombo, mwanamke aoshe vyombo, mwanaume akiosha vyombo, mwanamke naye akae kwenye kochi ashikilie remote. La, tunazungumzia yale mambo makubwa ya msingi. Tukizungumzia usawa wa kijinsia, tunaangalia je, umiliki, swala la umiliki wa rasilimali. Je, rasilimali hizi tunazimiliki kwa namna gani? Katika historia ya maisha ya Watanzania, wakina mama wengi ndio wazalishaji. Kati ya 80% ambao tunasema kwamba wanaojihusisha katika shughuli za kilimo, ndani yake asilimia zaidi ya 80 tena ni wanawake. Lakini ukiangalia sasa katika umiliki wa rasilimali, na hasa tukiangalia kwa mfano ardhi, utakuja kugundua kabisa kwamba sasa hivi tuna sheria mbalimbali za uwekezaji. Ardhi sasa hivi mama zetu, dada zetu, shangazi zetu wamekwisha nyang'anywa. Hawana tena eneo lolote la kulima kama ambavyo walikuwa wakifanya zamani. Sasa na wao wamebaki kuwa wapagazi katika ardhi za babu zao, katika ardhi za baba zao. Sasa haya ndiyo mambo ya msingi tunayoyaangalia. Tunaangalia usawa katika masuala ya elimu. Kweli tunasema kwamba Tanzania tumefanya vizuri sana hata katika yale MDGs, malengo ya milenia, hasa katika component ya elimu tumefanya vizuri. Lakini tumefanya vizuri kwenye eneo gani? Kwenye eneo zima la uandikishwaji wa watoto, hasa watoto wa kike. Lakini bado tunaangalia ni watoto wa kike wangapi ambao wanamaliza na kupata fursa ya kumaliza elimu ya msingi, kumaliza sekondari, pamoja na vikwazo vyote vilivyopo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba haya ndio mambo ambayo tunayaangalia. Lakini swala lingine tunaangalia vikwazo vilivyopo katika sheria. Kwa sababu tunajua kabisa tangu miaka hiyo tumekuwa tukisema sheria hizi zinakandamiza wanawake, sheria hizi zinakandamiza wanawake. Lakini je, kwa nini tusiondoe hivi vikwazo? Kwa sababu tu kama ambavyo nimesema, ile tafasiri ya kijamii bado inaendelea kuzunguka katika akili zetu. Mimi nikupe mfano dada Joyce, kwa mfano. Mara ngapi katika nchi hii tumeweza kubadilisha sheria? Lakini tukizungumza sheria ambazo zinakandamiza wanawake katika nchi hii, tunaambiwa kwamba mlolongo, unajua kubadilisha sheria ni mrefu kweli kweli. Lakini leo kwa mfano, swala la madini, swala la gesi limekuja hivi karibuni na chap chap, faster faster sera inatengenezwa na sheria pengine zitatengenezwa. Sasa kwa nini hizi sheria zingine ikifika swala la sheria ambazo zinakandamiza wanawake tunaanza kusema oh, mchakato ni mrefu, tunabidi tushirikishe wadau? Kwa nini hizi sera zingine na sheria zingine hazishirikishi wadau? Mimi nafikiri tunahitaji sasa, kama kauli mbiu inavyotuambia, tuanze kuchukua hatua. Mabadiliko tunayoyataka ni katika maeneo hayo makubwa.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, na hapo kwa kweli kwa leo niseme tumefikia mwisho, lakini mwisho wa leo ni mwanzo wa wiki ijayo ambapo tutaendelea na mdahalo au mijadala hii ambayo kwa kweli ilivuta hisia za wengi na ilisababisha watu wengi kupata uelewa wa nini maana ya jinsia na nini maana ya jinsi, kwa sababu kumekuwa na mvutano mkubwa pale ambapo wanaume wanaona kwamba wanawake wanadai usawa wa kijinsia, wengi hawaelewi huu usawa ni usawa wa aina gani. Lakini kupitia midahalo hii wengi wameweza kujenga uelewa wa kuona kwamba kumbe jinsia ni mgawanyo wa majukumu na jinsi unabaki kama Mungu alikuumba na kwamba utatimiza majukumu yako kama ambavyo kila mtu mwanamke na mwanaume anatimiza. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba mdahalo huu ulikuwa ni mrefu, bado kuna activity nyingi ambazo tuliweza kuzifanya, kuna video show ambazo zilikuwa zinaonyesha usiku na vile vile kuna midahalo mingine ambayo ilifanyika siku ya kilele. Kaa tayari tu wiki ijayo usikose kuangalia Joyce Kiria Wanawake Live ndani ya East Africa TV siku na wakati kama wa leo. Niwashukuru tu wadhamini wetu ambao tuko nao katika kipindi hiki. Pamoja nao niwashukuru sana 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 kampuni ambayo ilishirikiana na sisi kwa karibu kabisa ambayo ni Sabaktan Multimedia Production ambao wako jijini Mwanza. Kwa kweli wametufanyia kazi nzuri kuanzia michakato yote hii Musoma, mkoa wa Mara, Mwanza, wameweza kujigawa vizuri, wameweza kukava matukio vizuri. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live kazi hii nzuri tumeweza kuipata kupitia Sabaktan Multimedia Production. Big up sana kwao, na nina uhakika tutaendelea kufanya nao kazi katika siku za mbele. Kwa hiyo jamani, kanda ya Ziwa kaeni tayari, kwa sababu tayari tumeshapata wadau wakubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matukio yanayotokea Mwanza basi ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live yanapatikana, pamoja na wadau wengine ambao huwa wanasapoti Joyce Kiria Wanawake Live. Asante sana, tuonane wiki ijayo.
Wanawake tumeweza, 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 mashujaa, tuna nguvu, tumeweza, tumeweza, mashujaa, tuna nguvu. Ha, mama, faraja amani, wanawake faraja amani.
Kamwe usiruhusu maumivu rohoni kwake, ukatili wa kisaikolojia akilini kwake, kumdhalilisha pia ni vibaya kwake. Elimisha mwanamke, uelimishe jamii. Ukielimisha mwanamke utaelimisha jamii. Yeah. Unyanyasaji kwa mwanamke tunasema hapana. Ukeketaji kipigo tunasema hapana. Ubakaji, unyanyasaji tunasema no, no, no. TGNP tunasema hapana. Mfumo dume tunasema hapana. Ukatili wa jinsia tunasema hapana.
Baadhi ya sisi wanaume ni wabomoaji, tunahodhi ardhi, tunarithi mali, tunakuachia ulezi na hali sote tuwalezi. Pole mama. Hakika kwenye kila maendeleo basi ujue kuna mwanamke sambamba na mwanamume. Mwanamke apewe haki stahiki kwa sababu keshaweza.
Come on! Tumeweza, tumeweza, mashujaa, tuna nguvu, tumeweza, tumeweza, mashujaa,
Mwanamke ni msingi, mwanamke chuo kikuu, miundombinu kumfikia, afya bora, elimu bora. Tumeweza, tumeweza wanawake. Maji safi na salama, maamuzi, ardhi, uongozi, heshima thamani kwake mwanamke wa pembezoni, heshima thamani kwake mwanamke wa pembezoni.
Wanawake tumeweza, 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 mashujaa, tuna nguvu, tumeweza, tumeweza, mashujaa, tuna nguvu.
Kina mama cheza sindimba, sindimba, sindimba. Ngoma ya kwetu we. Ih, Kimakonde, sindimba, sindimba. Ngoma ya Kimakonde, sindimba, sindimba. Ih, kina mama tucheze sindimba, sindimba.
Walemavu na watoto wapewe haki stahiki.
Ngoma ya Kimakonde, sindimba, sindimba. Kina mama, cheza sindimba, sindimba, sindimba.
Wanawake tumeweza, tumeweza, sisi mashujaa, tuna nguvu. Wanawake tumeweza, tumeweza, sisi mashujaa, tuna nguvu.
Sindimba we, Sindimba we, Sindimba we, Sindimba we, Sindimba we, ngoma ya Kimakonde. Tucheze we Afrika, tucheze we Tanzania, Afrika, tucheze we. Sindimba we, Sindimba we, ngoma ya Kimakonde, ngoma ya Kimakonde. Tucheze we, Sindimba we.
WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.